Kimsingi tumeamua kuweka ngumi za hisani ambazo tumeona bungeni tumepitisha bima ya afya kwa wote. Tunajua swala la bima ni swala la serikali, lakini mwisho wa siku kwa sababu bima ya afya kwa wote tunataka tuwasaidie TASAF ambao ni serikali, tufanye changizo ndugu zetu hao watakapokuwa wanapigana pesa za kiingilio, lakini pamoja na pesa za kiingilio kuna pesa ambazo wanapata kwa hisani mbalimbali, tutazipeleka NHIF. NHIF kwa kushirikiana na TASAF wao watapeleka kwa kaya maskini wanazozifahamu. Lakini tumechagua mikoa minne. Tumeona tufanye mkoa wa Dodoma upate faida hiyo. Mimi natokea mkoa wa Mbeya, pia mkoa wa Mbeya watanufaika, lakini mkoa wa Pwani watanufaika pamoja na Geita ambako tunaenda kufanya pambano hili. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunajua kabisa katika jamii yetu ya Tanzania kuna watu sawa, serikali inataka kuwapa bima wote, lakini sisi tuwekeze ili viongozi wengine kama mimi, wabunge, wakuu wa wilaya na wengine wote waweze kuona umuhimu wa kuwa na machangizo tofauti tofauti. Huu tunafanya kama mfano, wanaweza wao wakatumia mpira, wanaweza wakatumia netball, wanaweza wakatumia chochote. Sisi tumeamua kutumia boxing sababu watu wangu wa boxing wananiunga mkono. Toka 2016 nimekuwa nikifanya mapambano kama haya kwa ajili ya wananchi na wamekuwa wakiniunga mkono. Ninashukuru Ibra Class amekubali kujitolea kwa ajili ya hilo, lakini naye ndugu yangu hapa Mandonga amekubali, Mada Maugo amekubali pia kuniunga katika hisani hizo. Lakini pia tunao machipukizi tunawaona akina Tatiana kama wanawake wameona na wao pia waweze kuchangia. Na sisi kama Red in Red Promotion tutahakikisha zoezi hili linakusanya fedha nyingi sana na za kuweza kufikia walengwa, na mwisho wa siku tutawaambia ni kiasi gani tumepata, na walengwa wakati wanapewa, na nyinyi tutawashirikisha tena kama waandishi wa habari ili jumuiya ya Tanzania iweze kuelewa.
Naam, mimi langu kubwa Geita ni kwa mara.
Kama mbunge ninapenda sana kushirikisha jamii yote, na mara nyingi mjini ndio kuna faida, ndio usoni mwa nchi. Watu wengi wanaenda Dodoma, wanaenda Arusha. Sasa mimi nimeona niwe na tofauti. Tunajua ndugu zetu wa Geita ni watu ambao nao wanahitaji huduma hizi za ngumi. Ninaamini Mandonga hajawahi kufika, naamini Ibra Class hajawahi kufika, hajawahi kufika ndugu yangu Maugo. Kwa hiyo mimi nafikiri wale ni Watanzania pia. Kwa hiyo kuna haja ya kwenda. Lakini Shigela mkuu wa mkoa ni mtu ambaye ni mtu anayejituma sana, lakini pia Shigela ni mtu ambaye tunafanya naye kazi kwa karibu. Kwa hiyo nimeamini kwamba tukienda kufanya pale itatusaidia sisi kufikia lengo ambalo tunalikusudia.
Naam, lingine kubwa ni la Japhet Kaseba kuweza kupanda tena ulingoni. Tumeona watu wengi walikuwa wanampiga push pembeni wakiona kama vile ngumi tena hazitoki. Wewe umeamua kumchukua tena. Ili imekujaje kujaje mpaka mkaelewana naye na yeye kukubali kupanda ulingoni tena?
Kwanza ninaamini katika watu walioanza ngumi. Ninaamini na ni vibaya sana tunapowasahau. Tunafahamu wako mabondia wa zamani wengi ambao wengine wamepata shida. Kuna ndugu yetu wa pale Pwani amekatika mguu, na watu kama hao tunahitaji kuwakumbuka. Mimi nimemweka yeye kama kielelezo kwamba tunachangia kaya maskini na wazee. Kwa hiyo yeye anaingia kwenye kundi la wazee, anasogea Kaseba, umri unasogea. Kwa hiyo nikaona acheze na labda tuwakumbuke na media ziweze kujua kumbe hawa watu bado wanaweza wakacheza na wakafanya kitu kizuri kwa ajili ya taifa lao. Na pia heshima, ni vizuri tukawakumbuka wakina Matumla, wazee wetu na wengine wote tunaofikiri kuna haja ya kuwakumbuka. Nimeona nianze kusudio hilo la kuweza kuwasaidia.
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, pambano hili nimelipokea vizuri sana kutoka kwa mheshimiwa wetu, mama yetu Mwakagenda. Amesema kabisa Mandonga Mtukazi siwezi kumwacha kae tu bila jambo hili tunalofanya kitaifa, yeye akakaa mbali. Na kweli nimefurahi sana baada ya Mandonga Mtukazi kumrudishia ndugu yangu Mada Maugo, kwa sababu Mada Maugo alikuja geto mkoa wa Morogoro, akapenya kwenye dirisha akakimbia. Sasa amekuja tena kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo hapa sasa tunamtengenezea mitego ambayo hatakiwi akimbie geto. Yeye akifika geto atakiwa abaki. Na hilo geto la kigeni sasa tunakwenda Geita. Kwa hiyo nilichomwambia Mada Maugo akae akijua kabisa ngumi nilomletea sasa hivi, hii ngumi inaitwa Mbeku. Hii Mbeku mwaka 1920 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba yetu wa taifa hayati, aliwahi kuambiwa na babu yake kuna ngumi moja ambayo inaokomboa umaskini, inaokomboa kuleta uhuru ndani ya taifa la Tanzania. Hii ngumi inaitwa Mbeku. Sasa hii Mbeku itamkuta Mada Maugo, na Mada Maugo anapopasuka sio anapasuka yeye tu, hii watakuwa wamepasuka Musoma nzima. Yaani wajue kabisa kwamba ngumi imekuja kigeni kuleta uhuru wa Tanzania, inaitwa Mbeku. Amekuja nayo Mandonga Mtukazi. Sasa hii akae akijua Mada Maugo hataki tunampiga, anataka tunampiga.
Asante sana. Lakini
Nimelifurahia sana kiasi kikubwa, na ndio maana Nilipolifurahia sana baada ya kuambiwa bwana, katika mchango wenu inatakiwa mpambane ili wananchi waje kwa wingi na mchango upatikane kwa wingi na tuweze kusaidia kaya maskini. Nikasema sasa ili jambo linoge, inatakiwa Mada Maugo mimi nimpige ipasavyo ili Musoma isikitike, ili kaya maskini zichangiwe vizuri. Kwa hiyo hili swala kwa mheshimiwa mimi nilipokea kwa mikono miwili, na naomba Mwenyezi Mungu atuongezee nguvu na waheshimiwa kama hao waongezewe nguvu na waandishi wa habari ili tuzidi zaidi kuchangia kaya maskini katika hili swala.
Asante sana. Kwako mada, labda unge
Simu kwamba Maugo kuna kuchangia kaya maskini ili waweze kupata bima. Ukae ukijua kwamba kulikuwa na pambano ambayo ilikuwa inabidi tucheze Rorya ya tarehe 26 mwezi huu, lakini kwa kuwa mheshimiwa alinichagua kati ya mabondia wake, hata taulo za kike wakati anaanza kuandaa kuchangia taulo za kike kanda ya kusini, mimi ni mojawapo ambao nilikuwa kama mbunge wake, mbunge wao, yani balozi wa taulo za kike. Kwa maana hiyo nilichukulia kwamba kumbe mheshimiwa anathamini mchango wangu katika jamii, na mimi nikasema kwamba niko tayari kuacha kwanza pambano hilo ya Rorya ambayo ingefanyika mwezi huu tarehe 26, tuanze kwa sababu swala hili lilikuwa linalenga jamii, hasa kaya maskini. Mimi mojawapo nimetoka katika kaya maskini. Kwa maana hiyo mimi kama King Mada Maugo nimeacha tuanze na bima ya afya. Najua kwamba tukianza na alivyosema anaanza na mkoa Geita na mikoa mingine ya Pwani na Kusini, nadhani kuna kesho na kesho kutwa itakuja kanda ya Ziwa ambayo itakuja mkoa wangu, mkoa wa Mara.
sawa sawa. Asante.
Zote walikuwa wanatamani sana kwa sababu walikuwa wanapenda sana nicheze na Mandonga, na mara nyingi hata pale Katoro walijitahidi kuandaa pambano ili kwamba tucheze. Jana baada ya kuambia kwamba kuna pambano ambayo tunakuja kucheza Geita, zaidi hata viongozi wakubwa matajiri wa chimba migodi wakatuambia wanasubiri pambano hili kwa hamu kubwa. Niwaahidi tu wana kanda ya Ziwa na wana Geita kwa ujumla kwamba wanipokee, mimi natoka kwao kanda ya Ziwa, lakini wategemee kwamba siku hiyo nataka nimvunje mbavu mbele ya wana kanda ya Ziwa. Wana Rorya wakinisapoti pembeni, najua kwamba siku hiyo Mandonga ndiye atacha ngumi. Hiyo ngumi ambayo inaitwa Bulldog, hiyo ni ngumi mbaya. Amini usiamini, au PKTL. Sasa yeye achague kati ya PKTL au Bulldog. Hizo ngumi ni hatari.
Asalamu alaykum. Napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa kimya kingi kilikuwa kina mshindo wake.
Sauti kidogo mzee.
Napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa kimya kingi kwa kina mshindo wake. Kwa nilichoambia tu kwamba Watanzania kwa ujumla, namshukuru mama hapa, Mama Mwakagenda kwa kuandaa hii fursa kwamba wote tujumuike katika kwenye kuchangia kaya maskini. Kwa hiyo ninachosema kwamba Watanzania mkae mkijua tayari kwamba tuko tayari sasa hivi kifight na tuko kwa kambi muda mrefu. Kwa hiyo fight ishakaa vizuri. Kwa hiyo tarehe 27 tukutane ndani ya Mwanza Geita, ndani ya Mwanza Geita, na ndugu zangu wa Geita kaeni tayari kwa sababu nilikuwa maombi yenu mengi sana kwamba mnajitaka Ibrahim Class aje acheze huko, na sasa hivi tunakuja kama mnavyoona tuna timu nzima, kuna kaka Mandonga na Blaza Maugo hapa wote ambao tunakuja. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula. Kwa hiyo tunasema kwamba yote kwa yote Watanzania kwa ujumla na vile vile mapromota wengine pia tunapenda kwamba kuwa kuiga kwa mama yetu hapa kwamba kwa sema unaweza kaandaa fight alafu unajiangalia wewe tu. Kwa hiyo tunasema kwamba mama kaandaa fight na fight zake zote akiandaa huwa zinakuwa za kuchangia kwa kina dada hivi, na kwa sasa hivi tena tumeibua kipengele kuchangia bima. Kwa hiyo na mimi pia binafsi Ibrahim Class pia mimi pia nitachangia, ila nitamwambia mama yangu hapa na siku nitamwambia kwamba nachangia kiasi gani katika kuchangia ukaya maskini. Yote kwa yote tukutane tarehe 27 ndani ya Mwanza Geita, tarehe 28 ndani ya Mwanza Geita, tuonyeshane kazi.
28.
Naam, kwa kifupi ni kwamba kama nilivyosema awali, kuna kipindi kidogo hujaonekana ulingoni. Je, maandalizi yako kuenda kwenye pambano hili yakoje? Na je, uimara wako uko vile vile, umeongezeka au umepungua kidogo, inabidi ukaze buti zaidi kwa ajili ya kupambana siku ya tarehe 28?
Yaani sasa hivi nakwambia kwamba hata kama kisu kilikuwa kina kutu, sasa kina makali mengi, kwa nini nimekinoa muda mrefu hakijachinja nyama. Kwa hiyo nasema kwamba yani sijui niseme nini. Mimi mpinzani anaokuja kwa sasa hivi kwamba ajiandae vizuri, na hakika tena mtoto anaweza asifike kwa sababu nina hasira sana, mikono yangu inawasha sasa hivi, na kozi zinawasha, sijapiga mtu muda mrefu, na vile vile naweza kurudisha nyuma kidogo, na hisi itakuwa zaidi ya ile ya Mexico ambayo ilipiga nayo kipindi cha nyuma. Kwa hiyo nasema kwamba sasa hivi tuko na master wangu, team Master Kinyogoli, tumejiandaa vizuri kufanya kazi. Kwa hiyo muda wote Ibrahim Class ni mtu ambaye wa kutoa burudani, ni mtu ambaye wa kufanya kazi. Huwa sina kazi mbovu, nimejifua kwa muda mrefu. Kwa hiyo yote kwa yote Nisije nikaongea sana nikamaliza utamu. Kwa hiyo tukutane tarehe 28 ndani ya Mwanza Geita. Kwa ndugu zangu wa Geita, bwana anakuja huko. Samaki niwakute wengi sana kwa sababu nitakuwa na hasira kutoka ulingoni, nitakuwa na njaa. Kwa hiyo yote yote pia napenda kushukuru pia waandishi wa habari wote mliofika na pia kutokana na Azam TV kwa kuwa nyinyi ndio mmekuwa kipaumbele kwa kutusupport na kutuonesha kwa upana zaidi, yani kwa kututambulisha. Asanteni sana. Na pia.